Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Eliud Wabukala ni kati ya viongozi wa tume huru humu nchini waliostaafu hii leo katika hafla maalum katika ikulu ya Nairobi.
I want to assure Your Excellency that EACC is stable with a strategic focus on asset recovery, law enforcement, education, and awareness for people to understand that with the corruption, all the things that we have talked about in the finances and whatever we want to collect will not help us.
Wabukala alichukua wadhifa huo mwaka wa 2017. Viongozi waliohudhuria wamemsifu kwa utendakazi wake.
I'm sure you've experienced that.
Mwingine aliyestaafu ni mwenyekiti wa kamati ya kupanga matumizi ya mapato ya kitaifa Dr. Jane Kiringai aliyehudumu katika wadhifa huo tangu Disemba mwaka 2016.
We have seen the equitable share to county governments increase from 190 billion in 2013 to 407 billion that we recommended this year. For the last 6 years, those funds have not been utilized, but they would make a big difference, particularly, Your Excellency. They would breathe life to the bottom up, reaching the bottom 5.6 million Kenyans.
Baadhi ya viongozi wa tume huru humu nchini wameahidi kushirikiana na serikali kufanikisha malengo yake katika miaka 5 ya utawala.
To strengthen our republic by expanding its economy while enriching its institutions. And I mean all institutions.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alieleza wazi kuwa uongozi wa serikali ya Rais William Ruto unalenga kushirikiana na tume hizi na sio kuzizuia kutekeleza wajibu. David Kagina, K24.